Tumemsikia Ibraah alikuwa anafanya interview na media fulani. Akasema kwamba Harmonize hastahili kulipwa kwa kile kitu ambacho amemtendea Ibraah. Ibraah hastahili kabisa kumlipa Harmonize. Kwa kuwa unaona kauli kama hizo zina maana gani kwa watu wa Konde Gang?
Unajua yule mtoto kasha feli cha kwanza. Na anatakiwa akubali kwamba alikurupuka. Na lazima akubali huu ndo muziki wa Bongo Flava. Sawa? Lazima uchape bakola kama punda ndio uende. Tofauti na hapo huwezi kutoboa. Sawa? Lava Lava yuko wapi? Angela yuko wapi? Chidi yuko wapi? Kili yuko wapi? Na huyu nani huyu mwana hip hop huyu nani? Anajiita nani?
Wizi.
Yuko wapi? Wako wapi? Nisikize bro nikwambie kitu. Huyu mtoto ana chuki binafsi. Sawa? Alafu ninavyosema mtoto sema tu ndo kwa sababu tu tumeambiwa tusimpe ya time, lakini kama ingekuwa bila zile biti biti zile, huyu mimi ningemchana, ningemvua nguo kabisa. Kwa sababu na uchafu wake wote.
Ndio.
Shansoma. Unakaa kwenye media na Armando tamdie baadaye. Aache vitu vya kitoto. Hamwezi kumuita Ibraah kwenye media alafu mnaanza kumuuliza maswali ambayo yana msingi. Sawa? Sababu nimesikia hapa swala la chumbani nalo. Sawa bana. Nimesikia hapa sijui swala, yani wewe unamuulizaje kwamba Harmonize alistahili kulipwa kuhusu wewe? Wakati yeye na clip yake ambaye amesema kwamba Harmonize anajua kabisa lebo yake imeharibiwa na Mwambino. Na mimi mwenyewe namkubali Harmonize kwa jinsi anavyolalamika kutokana na 1 2 3 4. Leo unakaa na Ibraah unaanza kumwambia hivi Harmonize alistahili kulipwa. Yaani mjinga anamuuliza swali mjinga na mjinga akajibu swali kijinga. Umeshanielewa? Yaani mjinga alimuuliza swali mjinga mwenzake na mjinga mwenzake akajibu swali kwa ujinga mwenzie. Upo? Kwa hiyo huyu mtoto kwanza kwenye mziki kashapotea. Na hamna anayemzungumzia. Katoa EP hapo, wewe unajua? Nashangaa sijui wale uchafuni walisogeza sogeza kidogo wameweka pembeni. Hamna kitu, anajifanya anapiga media tofauti tofauti na kila media akiongea anamchafua na blaza. Ongea kwenye engo yako. Tafuta content kutokana na nyimbo yako. Sawa? Mara mwisho hapa nimesikia sijui Kasongo, sijui nini. Kafosi sana, lakini mwisho wa siku halijaenda anapotaka yeye. Sawa? Kuna wale tu waandishi wa roho mbaya wale, au sio bana? Ndio wanaposti posti vitu vichwala. Upo?
Ndio.
Sasa unamuulizaje swali yule mtoto kwamba mwamba alistahili wewe kulipwa? Wewe ulikuwa unamjua yule mtoto? Mimi nilikuwa namjua? Au Tanzania na Afrika Mashariki na Kati walikuwa wanamjua? Yule dogo alikuwa analala pale ofisini kwa Harmonize mpaka mlinzi anamfukuza kabla Harmonize hajahamia kule. Sawa sawa. Anakuja asubuhi anamkuta hapo anamtimua. Tumetoka naye mavumbini mpaka tumemleta juu. Alafu unasemaje kwamba Harmonize hapaswi kulipwa hela? Kwa hizo project, zile kazi, mavideo, majimbo, kuwalipa watu content sijui nini, Madirector sijui, cameraman sijui, watu wa kusupport, kutafuta management. Akina Mjerumani wameshapambana sana naye, akina Sam Chopole, akina Jembe ni Jembe. Mimi mwenyewe mmoja wewe kumpambania Ibraah. Tunamuongelea kila siku, kila siku, kila siku mdomoni mwa watu waishi kuitajwa. Shasoma?
Ndio.
Lakini sasa hivi wewe unamsikia? Ana nyimbo yake imefika hata top 10 YouTube.
Kwa hiyo anajaribu kutafuta kiki kumchafua nani? Konde Boy.
Okay.
Au kumchafua tajiri wangu.
Ndio.
Na ndio maana nikasemaje? Kuna muda mwingine tunaheshimiana kwa sababu wote tumetoka sehemu moja.
Ndio.
Si ndio? Lakini anachokifanya huyu mtoto ndo anazidi kujichimbia kaburi.
Afanye nini sasa Ibra?
Sio afanye nini? Afanye kazi.
Okay.
Mbona hivi tafuta media yoyote au tafuta channel yoyote, kama ulishamkuta Mbosso anamzungumzia Diamond au anamzungumzia Baba Levo, chawa tu Baba Levo, au anamzungumzia Zuchu. Kila media anaenda kuhojiwa, ukianza maswali ya uchafuni tu mwenzako anaanza kapita hivi. Kwa sababu pale amekuja kujibrand yeye kama yeye. Asija kamtaja mtu kuonekana kama anatengeza kiki. Unaona sasa? Umeshamwona Harmonize anamtaja Diamond? Toka ile interview yake ya mwisho ya pale airport kutoka Marekani. Ulishaona kuna interview nyingine Harmonize anamtaja Diamond? Maana yake kwanza alikuwa anatengeneza ufalme wake yeye kwanza.
Okay.
Kwamba mimi bila kumzungumzia huyu mtu natakiwa niangalie, je, natoboa? Si yule bana. Wao ndo hawaishi. Wakitengeza makonsati yao lazima wamtaje Mwamba. Atakuwepo Mtwara, atakuwepo Mbeya, atafanya hivi, masiju korosho, masiju nini. Yaani lazima kuwe na vitimbu vitimbu kibao. Ili mambo yao yae na unakumbuka.
Okay.
Lakini Harmonize alikuwa na jambo lake, umeshaona anawataja uchafuni.
Okay.
Hana sababu za kumtaja mtu kwa sababu anajua mimi kama mimi tu kwanza najitosha. Nikifanya hichi kitu kitaondoka. Labda wao ndio wajibu, na ndio maana yeye alikuwa akifanya wao wanajibu. Ilifika kipindi akamwimbia the nyimbo bado sana. Amechinja mang'ombe sijui nipite kimziki bado sana. Sasa ongea hivyo. Amenenepa sijui kitambi sijui nini, anajiona nini? Anajiona sijui wa Ulaya au si Solimba yeye. Tena ile nyimbo ilikuwa ya Mwambino mix Lava Lava. Lakini Lava Lava kuonekana ndio mwenye nyimbo amemshikisha nani ili kupunguza ukali wa maneno.
Okay. Lakini ilikuwa lengo lilikuwa ni lengo fulani.
Lengo fulani na lengo ni kwa Harmonize. Lakini ngoma ingeonekana Diamond featuring Lava Lava, ingeonekana Diamond anamuogopa nani? Harmonize. Kwa hiyo akamweka Lava Lava featuring nani? Diamond. Nyimbo mzima ulimchana Harmonize. Alijibu. Harmonize kaenda kwao, kachinja chinja kule kweli, kaudi hapa, akafanya vitendo. Nani kapotea kigemu? Nani anashindana muziki sasa? Diamond sasa anashindana huyo huyo aliyemuimba. Ashindani tena na Nigeria. Kila mwamba akitoa ngoma naye ametoa ngoma. Wa Ulaya huyo. Amechinja mang'ombe, anazidi kwa nini? Kwa muziki. Tayari sisi tumeshachukua muziki wetu long time ago, toka tuko huko chafuni.
Okay.
Na ndio maana Harmonize akitoa ngoma hata ziwe tatu kwa pamoja hapa sasa hivi zote zinatembea, afanye yeye domo kama ataweza. Sikapandanisha ngoma kadhaa. Bien Alikiba. Harmonize tu peke yake mle ndani kakomaa. Au kuna mtu amemshirikisha mle ndani? Kwenye wewe? Yupo na nani? Wewe yuko Kajala, yuko na yeye mwenyewe. Si ndio?
Ndio.
Lakini Bien ipo na Alikiba. Sawa? Diamond naye akaja kutoa ngoma yake. Akaona haitoshi, ngoma yake ipo namba 3 imeshapigwa pini. Wawili wameshirikiana wako namba 1. Jeshi la mtu mmoja yuko namba 2. Domo yuko namba 3. Akaona haitoshi, akamchukua Jux. Njoo bana, huku mimi naona watoto wanaendelea dharau hapa. Katoa ngoma nyingine hata siku 5 mbele. Kaikandamiza pale pale. Nini kimetokea? Bado zile ziko pale pale. Hajashusha hata moja. Mantiki yangu mielewa hapo?
Ndio.
Kwamba Mwambino biashara yake ya muziki imeisha.
Okay.
Leo hii Alikiba kweli kuja kumsumbua Mwambino? Kweli? Ali ambaye yeye alimwambia muziki wako unafika Kibaha. Hujui kuimba.
Ndio.
Na Master J juu akaja kukandamiza muziki anabinya pua. Lakini mpaka sasa hivi wanashindwa kumtoa pale Ali. Na ndo ngoma toka tupate uhuru au toka tupindue mwaka. Hata Bien mwenyewe toka aanze kuimba ana ngoma yenye namba ndefu kama ile. Na mwenyewe kashakiri kakwambia kwamba toka nianze kuimba mziki hatuna namba kama toka kipindi kinaitwa Sauti Sol mpaka sasa hivi niko peke yangu.
Ndio.
Hamna ngoma yenye namba ndefu kama ile.
Okay.
Hata kibongo bongo hapa hamna msanii ambaye ametimiza namba ndefu kama zile. Ngoma imesumbua platform zote kubwa. Shansoma. Na naamini ile ngoma itakuja kuleta matuzo mengi sana kule wapi Kenya na Uganda, wapi Kenya na Tanzania. Sasa najiuliza, Mwambino wewe ambao ulimwambia Alikiba muziki wako unafika Kibaha, leo anakushika sharubu.
Maana tukiachana na Harmonize kwa sababu Harmonize ndio mshindani wake. Alikiba shindani muziki wa Bongo Flava. Alikiba anaimba muziki wake na sayari yake. Alikiba ukimsupport sawa, usivyomsupport sawa, wewe ukiona vizuri sawa, usivyoona vizuri sawa. Lakini washindani hapa ni hao. Na kama unakumbuka mwaka jana nilikwambia mshindani wa Diamond atakuja kutokea Wasafi. Yuko wapi? Si ametokea pale pale?
Ndio.
Ndo anayemsulubu.